Shule uliotoka nayo huko, lakini pengine ingekuwa muhimu kuielewa zaidi kuliko kuilaumu, kwa sababu ni watu ambao wanaishi nao na pengine hawezi kuwakwepa. Kama ni kazini ndio ajira yake iko huko, ni watu ambao atakutana nao kila siku. Bila kuwaelewa, huna namna ya kumsaidia pia kujua ndugu yangu, hao ni mambo ya kazini, lakini hapo ukifika pia ni mambo ya hapo. Siku moja tuliwahi kugombana na mama usiku. Mke wangu ni mwalimu aza hapo, akafika hapo akaanza kufoka foka pale, watoto wanasoma anapofundisha. Akaanza kuwafokea pale watoto, nikaona kama wamekonda, ila wako sebuleni kwao. Anazungumza kama mwalimu, ila yuko sebuleni kwetu. Sijui kama mnanielewa vizuri. Baadaye nikamwambia mama, hapa sio darasani. Hapa sisi, yani mimi na hawa ndugu tuko nyumbani kabisa, yani hatuhitaji bosi mwingine hapa, sisi tuko kwetu. Sasa mama, jitahidi kidogo kuwa unachambua mazingira kwamba hapa ni nyumbani, hata kama kuna assignment mtaulizana wapi? Shuleni. Sasa kuyajua haya mazingira na kwamba zile stress zako ulizotoka nazo kazini pia zisihamie nyumbani pale. Mara nyingi tunatoka na matatizo chungu nzima kule unakotoka. Kwenye network yako ile unahamishia matatizo ya kule unayaleta hapa. So mama kidogo nikamwona ameenda shule, nikasema badilisha na sauti. Yaani hapa tuhitaji kusikia sauti ya mwalimu kwa sababu sisi sote tulishahitimu shule hapa.
Tuko nyumbani.
Tuko nyumbani kwetu sisi. Kama hatuongei Kiingereza, hapa hakuna kuongea Kiingereza, tunaongea lugha tunayotaka. Sasa mama alikuwa anataka kuleta uzoefu ule kule anakoshinda, anakuja nao hapa, hawezi kuchambua mazingira, lakini na baba hivyo hivyo. Nakumbuka siku moja mimi ni mhubiri. Siku moja nahubiri muda mrefu sana. Alafu nahubiri nikiamini hapa wanatakiwa kumwamini Yesu leo wote. Serious kabisa, muda mrefu, alafu watu hawajala. Baadaye mama akanikanyaga. Sio kanisani hapa. Hapa tuko nyumbani. Hapa hatujala, tuko kwetu. Kwa hiyo kuna vitu vingine pia tunatoka navyo hapo, unataka ukavipande pale nyumbani na unataka kama wawe sehemu ya kule unakoshinda wewe. Nadhani kwenye network hapo kidogo tunapaswa kuchambua network ipi tunatembea nayo na ina mipaka gani. Hilo moja labda network. Naweza kusema neno jingine pia ambalo ningetegemea labda michango ya ndugu hapa. Hivi ndoa tunavyozungumza ndoa kwenye familia zetu hizi ni familia ambazo zimewekewa karatasi za kanisani au ni kwa sababu kuna mchanganyiko huo nakutana nao mimi, nakutana na huo. Kuna familia zilizopewa karatasi ama kanisani ama msikitini ama na DC. Zinahesabika kama ni familia moja ambazo zina masharti magumu sana, na ndio zinazouana zile, ndio wanaomwagiana maji, wanakatana mashoka shingo, kwa sababu ulikuja kwa karatasi na kutoka utatoka kwa karatasi, si ndio? Sasa kuna familia hizi nyingine hazikuingia kwa karatasi, hazina karatasi. Zipo nyingi tu, na ndio zilizo nyingi ambazo hazina karatasi. Ninawaona kama wale wanaweza kutatua mambo yao kwa urahisi kidogo, ambao hawana karatasi. Karatasi nazungumzia vyeti vyenu vya ndoa. Vile vyeti tulivyonavyo hivi. Lazima ukazungumze na nani alikitoa, waje kwanza wale, wakishindwa wale si wana namna yao mpaka mwende wapi hiyo. Lakini hawa ambao walikutana bila karatasi, hawa ambao walitoroshana kwetu nakotoka, wa vijana wakipendana, mkishindana mahali hapa wanasubiri msambae, mkisambaa kesho wanabebana. Alafu mwezi ujao si atakuwa mjamzito binti, utakubali tu hiyo mahali iliyokuwa. Alafu mji unaendelea. Sasa wale ninawaona kwa sababu hawana karatasi, wanatatua mambo yao kwa mchakato ule ule wa bila karatasi.
Ambao ulikuwa unauzungumza hapo Turo, wa kwenda kwa babu, kwa mjomba, Na waona ni kama familia zao zina uvumilivu mkubwa zaidi na hazifiki huko ambako pengine familia nyingi zinafika, hizi zenye karatasi. Zenye karatasi akichelewa kupewa karatasi anashauriwa na wengine wataalamu wa karatasi cha kufanya. Kwa hiyo wanakuwa na migogoro naiona mingi zaidi kwa sababu hawatumii ile njia nyingine ambayo tunazungumza sasa ya wazazi, marafiki tu ambao mnakutana mnakunywa wote hapa alafu nasema lakini kwangu pako hivi. Alafu na mwenzio anakuambia kwangu ni zaidi. Tunywe kwanza alafu tutaelezana baadaye. Hapo mmebuy time kidogo na mna nafasi ya kurudi nyumbani na kujifunza kwamba kumbe kuna wengine wamechoka kuliko hata mimi. Inawezekana mke wangu ni nafuu kidogo. Sasa wale wenye karatasi naona kama wanapata shida zaidi kwa sababu wanapitia mchakato ule wa karatasi walikozitoa. Labda wadau hapa wanaweza wakajaribu kuzungumza zaidi vizuri zaidi pengine kuliko mimi. Na ni nini kifanyike kwa familia zenye karatasi? Ukifuata taraka kwangu nakwambia mlifunga ndoa mwaka gani? 89. Ah, sawa. Karatasi mnayo? Subiri sasa. Kwanza njoo ni Jumatatu. Appointment hiyo. Nataka mrudi mkapunguze hasira kwa sababu mmekuja mmekasirika leo. Mkija Jumatatu nawasikiliza, afu nawaambia njoni Ijumaa mpunguze hasira. Alafu baadaye natafuta wazee wawili tunawasikiliza. Kimsingi kwa mfano kama sisi watu wa karatasi wa kanisani huwa hatuna karatasi ya pili. Hivi wewe mnajua hivi? Tuna karatasi? Yaani tukishakupa ukiturudishia ile nyingine tutaiweka tu ndani, ila hatutakupa ya pili. Mpaka uende kwa hakimu. Hakimu huwa anaweza kutoa ile nyingine sasa. Akitoa sisi hatuhangaiki na hakimu kwa sababu na yeye ana mamlaka hayo. Sasa hapo sijui wadau mnalionaje hapo? Hili la hawa wenye familia za karatasi na hawa ambao hawana karatasi na namna ya utatuaji wao wa migogoro ili waweze kusonga mbele. Uzoefu wenu sijui. Labda Bituro una uzoefu zaidi.
Mimi nilipata moja. Unajua zamani nilikuwa naona kama nyinyi wachungaji hamna kazi. Sasa siku moja mmoja alikaa naye akaniambia, sikiliza, ndio maana sisi Jumatatu huwa tunalala kabisa
Yeah.
siku nzima. Akaniambia aliwahi kupelekewa kesi moja na mwanamke ambaye aliwafungisha ndoa. Mwanaume ameshakatapo jina lake kwa wembe. Kwa wembe. Sasa wale kale kanani kale tulikuwa tunaweka tunabandika tunaweka TRA sio kale road license. Sasa unakatoa mle ndani alafu unabandika kwenye gari huko kanabaki kananing'inia. Sasa baada akatafuta jina lake ndoa sio ya nani sio na nani, amekata jina lake pale kwa wembe, amekatupa. Ametupa huko. Ile karatasi ipo ina jina hii na tundu. Kwa hiyo sasa anasema sasa hapa mimi nafanya nini sasa? Sasa tulieni kwanza tuone tunafanya nini. Shida yetu ni unajua tuko kwenye ulimwengu wa makaratasi. Unakupeleka makaratasi ndo hata kuzaliwa. Yaani hujazaliwa kama yaani kuzaliwa mimi nipo hapa naweza kwenda kule ukaulizwa cheti hata kufa. Sawa. Rafiki yangu mmoja alipata ajali Bunda hapo akafa, mtoto wao mdogo akafa. Kaka kaumia sana, yeye akabaki anahangaika hangaika. Sasa hawakutaka kabisa kufuatilia lile tatizo. Kwa hiyo akaniambia mimi nifuate cheti cha kifo cha yule mtoto. Kwenda pale wananizungusha zungusha. Nikaa namtania yule mtu wa vyeti vya kifo. Nikamwambia mama, unamchelewesha huko kupokelewa mbinguni. Anasubiri hiki cheti tu ndio ampokee wapi? Mbinguni. Kwa sasa wako wa Tanzania hapa, acha hawa wa kuvunja ndoa. Wako wa Tanzania ambao leo hawajazaliwa kwa sababu cheti hawana. Yaani mimi leo saizi nikienda pale nikathibitisha kwamba sina cheti, naweza nikasema nina miaka 7. Na wataniandikia tu. Si wanataka niwaambie nawe waambie. Kwa hiyo hujazaliwa kama huna sikuna cheti cha kuzaliwa ndio kinachothibitisha kwamba umefanya nini? Umezaliwa.
Hata kwenye ndoa hivi ndio sasa vinavyothibitisha kwamba ndoa. Sasa ukitaka kuona wewe nenda pale kanisani siku ndoa zinapofungwa, uona akina mama wanavyoving'ang'ania. Wao ndio wanavitunzaga, wanajua vinakaa wapi. Na siku hizi wameambiwa wana vyama vyao wanasema sikiliza, ukifiwa na mume usilie, huo sio wakati wa kulia. Huo ni wakati wa kuchungulia na kulinda nini? Mali. Utalia baada ya mirathi kuisha.
Sio muda wa kuzimia.
Na akifa mwanamke.
Sisi bahati nzuri sana. Sisi wanaume tunatangulia kwa sababu ambazo nilieleza siku ile. Tunatangulia sisi. Kwa sasa wewe cha kwanza kabisa ukisikia ameondoka, wewe unawahi funguo, unafungia kila karatasi yote kwenye chumba na haingii mtu huko mpaka baada ya shughuli yote kuisha, mpaka watu akili zimebaki. Zimekuwa sawa. Kwa hiyo pana shida. Na utaona wale waliotoroshana kama tulivyosema pale. Yaani hiyo sababu ya kwamba walitoroshana inawafanya sasa wabaki kwenye ndoa. Yaani wanasema wana maintain ndoa. Ni kama hawa wakizaa watoto sasa akili yote na hama inabaki kwa wewe, nipige tu, lakini mimi sitoki hapa nikaacha watoto wangu wanalelewa na mtu mwingine. Wakifika kwenye nani hiyo. Kwa kuna vitu ambavyo ni dunia ambayo imehamia kwenye makaratasi. Mna ndoa ndio Ukiambiwa mna ndoa, cheti mnacho. Yaani kama huna sasa ndoa yenu inaanza kuwa ya mashaka. Kwa sababu cheti hakipo. Na mtu sasa akishapata cheti sasa umwambii si ana cheti. Kwani sisi wenye vyeti leo nani anaweza kukubali hata kusoma kitabu? Unasema cha nini wakati cheti unacho? Kwa hiyo ile shida ni shida inayotusumbua sana. Ambapo sasa ndio dunia inakoenda. Sasa tunaenda naye. Mwishoni ikifika kila mtu ana cheti basi labda tutahamia kwenye jambo jingine. Sasa wazungu nao unaona Ulaya ilivyo. Yaani Ulaya ni funzo kubwa sana kwetu. Bahati nzuri sana wanavyoacha wazungu sisi ndio tunavifanya nini? Tunavifuata. Wao wanataka kula viazi, sisi tunataka kula mkate. Kwa hiyo tutakwenda tu nani. Lakini la muhimu kuna vitu vingine, yani ukiona makosa yako na yanaweza kukufanya ukaendelea kuwepo kwenye hiyo nani. Ukishagundua na wewe una madhaifu yako, unafanya hili na nini. Sasa unafanyaje sasa? Unakubali tu. Kwa mna compromise, ndoa inafanya nini? Ndoa inaenda. Na kama alivyosema mchungaji, wale marafiki wale na nini na nini na nini wanasaidia sana kuleta information za huku na huku, ukizilinganisha unasema unajua njia ya kufanya nini, njia hapa kupitia. Mchungaji aliomba kusikia kutoka kwetu yakoje huko maisha. Bahati nzuri wale wanaoa, wengine wale wa kwetu wale hawayajui, wanayasikia tu, lakini ni washauri wazuri kwa sababu wanasikiliza, wanaambiwa maneno mengi sana wale mabwana. Yaani vitu vinavyopelekwa kwa wale mwana, wale wakifunua kila kitu hivi unaweza kuogopa. Mimi yule mtu alinitisha sana ya cheti ambacho jina limekatwa. Sasa kama sasa ulifanyaje kwanza hiyo ndio nilimwambia baba, weka sali tu tuone itakavyoenda. Sasa hapa tunasuluhisha nini kwa sababu mwenzako hayupo. Kujitoa kabisa.
Baba, naongea na wewe. Karibu. Tusikie mawazo yako.
Leo nimeshiba.
Na umeshachana na wema
Umeshiba masomo, umeshiba chakula, umeshiba. Leo nimeshiba.
au kwa sababu wamekupa mbinu na kwenda kuikata.
Leo amenipa mbinu. Nitatembea na wembe. Nitatembea tu na kawembe. Au itafika.
Bahatika kukiona.
Nitakifukunyua.
Labda mimi niulize au nataka
Sawa.
Baba bado anatafakari ule mtoto ni wa aina gani? Wakati anatafakari mama anaweza akauliza pia.
mimi naomba tu kuuliza, labda inaweza ikasababishwa na hiyo hiyo network. Network ninavyoelewa zamani, nadhani kwenye familia sijui kulikuwa hakuna kitu hiki cha baba hiki cha mama, kwa sababu mtoa mada hapa amesema kwamba ikitokea labda baba amefariki, unaambiwa mama usilie, we angalia mali. Sasa unaangaliaje mali? Kwamba kuna mtu atakunyang'anya au vipi? Sasa hilo nalo inaweza kuwa ni tatizo katika familia zetu, labda kukawa hakuna network kama wanafamilia kujua kwamba hivi vitu viko chini yenu, aidha baba na mama na watoto. Kwa hiyo kama viko chini yenu mama na baba na watoto wenu, ina maana hakuna mwanya au upenyo wa mtu mwingine kuwa na hofu ya mtu mwingine kwamba aidha mmoja akiondoka basi hivi vitu nitanyang'anywa. Labda hapo mtusaidie watu wa mada kwamba ni vipi hapo, kwa sababu imetokea mara nyingi kunakuwa na migogoro kama hiyo. Sisi tukiondoka ni halali, wala hamna masumbufu sana ya kwamba baba utasumbuliwa kwamba moja mbili tatu, lakini baba akiondoka mama anakuwa ananyanyasika. Ndugu wanaweza wakasimama wakasema hiki kilikuwa cha ndugu yetu, hiki kilikuwa cha kwetu, hiki kilikuwa cha hivi, wala hawajali tena watoto. Sasa kwa hapo sijui watu wa mada mnatusaidiaje
Kwenye
hiyo network hiyo katika familia.
network inaweza kusaidia kuwa na taarifa sahihi ambazo zinaweza kusaidia kwenye maamuzi. Sawa? Mimi nitatoa mfano mmoja. Kuna mtu mmoja alifariki, mama alifariki. Na wakati anafariki kulikuwa na nyumba tayari. Kiwanja kilikuwa cha baba, baba ndo alitafuta kiwanja, lakini mama ndo alijenga. Sawa? Sasa shida ya mali, tunasema mali ni mojawapo ya tatizo linalotupata saizi kwenye mahusiano yetu. Sasa lilitatulikaje lile tatizo? Na shida ya mali inatoka kwa watu ambao sio nyinyi. Yaani nyinyi wenye ndoa halitakuwa tatizo kubwa sana kama mtaweza, lakini sasa watu wa pembeni, na inaweza ikawa watoto wenu wenyewe, sawa, au ndugu zenu, au ndugu wa baba au upande wa mama. Sasa kwenye hiyo kesi ndugu wa mke walitaka kuiweka ile mali kuwa mali ya dada yao, mpaka mtoto mmoja alivyotoka akasema, hapana, mimi kwa taarifa nilizonazo hii kiwanja alikinunua baba, sawa, na mama ndo alijenga, lakini watoto tupo, kwa wajomba hamna chenu hiki hapa, kwa kesi ikafa. Sasa hiyo haikutoka hata kwa baba, wala baba hakulalamikia ile mali, lakini wajomba walitaka kuchukua kwa kaiona kama ni mali ya dada kwa kutokuwa na taarifa sahihi. Na kesi moja, rafiki yangu mmoja hapa kafa juzi hapa. Kabla hajafa baba ameshamfungulia mwanae duka lake, sawa, amekufa. Lile duka jingine huko alibaki mume na mke na huyo aliyefariki. Mtoto wa yule mama mwenyewe anaenda kuweka makufuli pale, anamwambia mama apishi. Sasa yule mama alipokuja kwangu nikamwambia, sikiliza, nenda naye mfungie chumbani afu muonyeshe alikotoka.
Ajue kwamba wewe ni mama yako uliyefanya nini, uliyemzaa. Kesi yuko polisi, mtoto na mama yake wanashtakiana kwa mali aliyoacha nani? Baba. Sawa. Kwa sasa hivi kuna mchanganyiko wa ajabu sana, yani huwezi kujua kipi ni kipi. Wako akina mama ambao wanawashatofu kabisa ndugu wa mpaka yale mashati yote na suti zinafanya nini, na wale jamaa wanakuwa wanapiga hesabu na nani ile suti ile inafanya nini, alafu mama anafungia zote, anasema hapa akitoki kitu. Kwa mgogoro unafanya nini? Unaanza. Na ule mgogoro hautatuliwi kwa, yani hakuna mahakama wala hakuna nani anaweza kuutatua ule mgogoro kama watu hawafanyi nini, hawaelewi. Sawa? Kama kulikuwa hakuna mahusiano na network nzuri kule nyuma ya mtu kutoka kwa upande mmoja akasema hili hapana, yani inakuwa ni shida kubwa sana. Kwa hiyo unaliona linavyoleta shida. Sawa? Wengine sasa wanajaribu kuweka wosia sijui nini, sijui andikisha wapi, lakini amri 10 za Mungu si mnatuchoreaga ziliandikwa kwenye jiwe, lakini watu walivunja hilo jiwe. Sasa hizi hata hizi wosia hizi kama tusipobakiza nyuma watu wanaoelewa kutokana na network iliyopo ni shida. Ndio maana huko kuna kuuana, sio kuna kufanyaje. Yaani watu wanakuara mpaka unakosa hata raha ya kubaki na ile mali. Kama una roho nyepesi unasema jamani, chukueni mimi nibaki na amani yangu. Sasa kuna mama mmoja mpangaji wake alikataa kutoka kwenye nyumba, akasema wewe subiri tu. Akaenda alikuwa na ufunguo, akaenda kule akatafuta wacheza ngoma wale. Akatafuta box la chatu muda, akafika muda akalifungulia mle ndani hapo akaondoka. Hawa jamaa wale wapangaji walioingia pale akafungua mlango akakutana na nyoka. Hakurudi mle ndani. Kwa hiyo akina mama leo mna tabu ile kubwa kwamba mnashindwa kumaintain zile mali za, wanashindwa kumaintain zile mali za waume zao, wanapitishwa kwenye mchakato mgumu sana. Ama na watoto, yuko mama ambaye watoto walienda kabisa kwa mahakamani, wanaambia huyu ni awara ya baba yetu tu, wala hakuhusika kwenye watoto aliowazaa yeye mwenyewe. Mpaka yule mama kahangaika kwenye magazeti huko kwenye nini, akaenda akaeleza, wakatoka watu waliosema huyu mama na baba yake na mume wake walijitahidi, walijenga na hao watoto hao. Yule mkubwa ndo baadaye anaenda kupiga magoti kwa mama yake, mama nisamehe. Mtoto imagine mtoto uliyemzaa wewe mwenyewe anakupeleka mahakamani kwa mali. Lakini mali si tatizo, bali unajua ugomvi ulianzia wapi? Huko juu. Familia duniani hapo kukiwa na watu wa Adamu na mkewe, sawa, na watoto wao wanne. Kila kitu kilifanyika pale, mauaji yalifanyika pale, dhuluma ilifanyika pale, upendeleo ulifanyika pale. Haya mengine yote ni marudio tu. Sasa kama mtu alimuua ndugu yake, sasa wewe sembuse wewe ambaye si ulitoka hapo, muunganisha tu na cheti cha ndoa katoa na yule pale. Yaani watu wanakuondoa asubuhi tu. Kikataa wanakuletea nyoka. Kuvuruga mpaka unakosa nini? Si unaona hapo, ngoja kesi ya Mengi hapo. Eh? Watu wote wanaona yule binti yuko pale. Na yule anayemshtaki yule binti ndo alisimama mahakamani kama msindikiza, kama best man. Kaka yake na Mengi. Yeye ndo yuko mahakamani na kisha yule mama huyo hana haki yote hapa na watoto wake roho zao aende zake huko. Binadamu walivyo
Waigizaji.
waigizaji. Na kibaya zaidi nitakupa kwenye familia hiyo hiyo.
Yaani ubinafsi na nini na nini ni vitu ambavyo vinatutesa sana. Kwenye migogoro yetu tutakuja kuongea baadaye, watoweni watoto na ndugu. Yaani kama mnagombana gombaneni nyewe wenyewe. Hakuna kazi duniani hapa rahisi kama kugombanisha baba na watoto wake. Yaani ni kazi rahisi sana yani. Kwa nyinyi? Yaani ni kazi rahisi sana. Yaani wewe jamaa yule hapa. Yaani kila watoto wakimwona anasema huyu shetani huyu ndiye anamtaka. Hizi shida zote tutazopata. Na watu wanakuja kuelewa. Nitawapa mfano wa huyu bwana huyu mkubwa, huyu bwana mmoja mkubwa hapa. Yeye watu wanamfahamu na ukubwa wake ule, kagombana kabisa na watoto wake, hakuna mtoto anayemheshimu. Wanamuona ni maraya, mzinzi, kidude cha ajabu kabisa duniani hapa. Sababu ya mama ya. Lakini siku moja yule baba amerudi asubuhi akakuta anakula chai pale anajiandaa kwenda kanisani. Yule mama alimpiga baba yao pale mezani na kikaangio cha chapati. Akapiga kwenye upara wale baba. Sikio ndo baba aliamua kusema kila kitu. Kaambia watoto sitaka kuongeza kwenye hili lakini ngoja niwaambie. Huyu tulikuwa na daktari wa familia hapa. Sasa ndio nilimkuta na mama yenu kwenye kitanda chetu, chumba chetu, kitanda chetu hapa. Lakini mimi sikuwahi kumwambia mtu wala kuwahusisha nyinyi. Nilichofanya kwa kutumia ubabe wangu, nilienda kule. Yule bwana alipigwa, alikuwa Mnigeria, alipigwa expatriate, hakuna kukanyaga nchi hii tena. Yule mzee alipoona mambo haya, na yeye akaamua kulipiza kisasi. Akatafuta vidogodogo, mama akawa juu. Na ndio akaanza kuwachonganisha watoto na baba. Meno malaya, anachukua vitoto mlivyosoma navyo, sijui ni nini, sijui ni nini. Watoto wakamchukia. Sasa malaya akamwambia, wanangu, hayo ndio yaliyonipata. Watoto wakamuuliza mama, mama ni kweli? Ah, ndio. Sasa mama, samahani, hatukuwepo. Hao ni ya kwenu. Baba tusamehe. Turudi pa tuone kama watoto wako na yote tuliokutendea tusamehe. Sasa na mwisho inakuja kufika huku mnagombania mali ya hizi mali hizi na mimi nawaambia tunachoona sasa hivi. Imeshathibitika kwamba wengi wenu tuliowaoa tumewazidi miaka. Katika hali ya kawaida sisi tutaondoka mapema, sawa? Si ndio? Tunawaacha kwenye tabu kubwa sana. Kulea watoto, kujifunza kwenda kulipa bili, sawa, kuua nyoka wakati hatupo, si ndio? Kwa tunawaacha kwenye tabu kubwa sana. Na kujiandaa. Mimi nilishaamua kwangu, si nataka gari Tukatafuta gari zinazofanana, wala sitaki kujua linaenda gereji saa ngapi na gereji fundi ni nani, sitaki. Sitaki kesho mimi nimuondoke ushinde kupeleka gari wapi? Gereji. Kwa vitu vyako unavyoweza kufanya fanya mwenyewe. Kimoja tu ambacho unaweza kukifanya peke yako ni cha kutengeneza watoto. Sawa? Hicho lazima mimi na wewe tufanye pamoja, lakini cha kupika, kujipikia, sijui kufanya nini, kufanya nini. Fanya maandalizi. Tufanye nini? Tufanye maandalizi. Sawa? Lakini tunakokwenda huko ni pagumu sana sasa hivi. Na sasa kila mtu anakodolea hapo. Sasa usipopata familia inayoelewa ambayo tumetoka kwenye network, kuna shida kubwa sana. Na hasa zamani walikuwa wanaambiwa hata kina Mgoma wanaoa, wanakimbizana na hao. Walikuwa wanaambiwa usiolewe na mwanaume ambaye kwao ndo wanayemtegemea kuliko wote. Yaani siku ukikubalia kuolewa naye, ujue umejiingiza kwenye shida. Kwa hiyo anza maandalizi mapema. Usiku ukikuta umeandika nguo hapo wamepitia, wewe cheka tu kamnunulie mume wako boxer nyingine, kwa sababu ndugu yake amefanya nini? Amepitia. Sawa? Si ndio? Kwa hiyo tunakwenda nao. Kwa hiyo unafanyaje? Ni kutengeneza ile network, kuimaintain na kuihakikisha kwamba haileti nini? Haileti shida. Yaani kunapokuwa hakuna usawa kwenye familia zetu, sasa ujue unatengeneza nini?
Bomu. Yaani ni kama kwenye nchi tunapotengeneza kizazi ambacho hakina ajira, hakina nini, hicho ndio kinakuja kutuibia. Siku moja nilikuwa nawaambia walimu shule moja hapo, niambia jamani, wafundisheni hawa. Msipowafundisha nyie ndio mnaokaa nao kwenye nzengo huko, wataiba kuku wenu. Hawaendi kuiba kuku wa wale wenye mageti. Wataanza na simu zenu wanaroa, si ndio? Sababu huna feni, kwa hiyo inabidi ufungue dirisha. Wale wengine kule wana feni, kwa hiyo kuwaibia sio rahisi. Mpaka waje wawafikie nyinyi wote mmeshafanya nini? Mmeshamaliza. Sasa hata kwenye familia ni hivi hivi. Angalia upande wa baba, angalia upande wa nani, tuweze walau kwenda tuko sawa, upate watetezi. Mimi nilishamtetea mama yangu mmoja ambaye hakuamini yani. Alikuwa mke wa mwisho kabisa wa baba yetu. Lakini baba alitoka kwetu akaenda akapanga naye. Baadaye alifukua hataki ile akatafuta kiwanja wakajenga. Na mimi kwa sababu sikuwa shule, sikuwa kwenda, nikapikiwa ugali na yule mama. Wakati baba anakufa, wale walikuwa wanaenda kula ugali pale wanasema na kile kiwanja tunachukua. Nikaambia jamani, ile baba anatoka hapa, alikwenda sehemu fulani, akatoka hapo, mimi nilivyorudi kutoka shule nikuta wametafuta hicho kiwanja wamejenga na huyu mama. Sisi tunakichukuaje? Yaani kama familia sisi tunakichukuaje? Sisi mji wetu ni huu hapa. Yule mama baadaye akaja kwangu akasema, kati ya watu wote sikutegemea wewe utanitetea. Na nilipokuwa namtetea wale wenzangu wanasema wewe kwa vile unavyo. Sawa? Ndio maana unamtetea. Nikamwambia sasa hata tuko hata huyu mama huyu akiwapa hicho kiwanja, sisi tuko tumeachwa 27, kitatusaidia nini?
Halo, nakusikia.
Kigawana tunapata nini? Kwa hiyo tuna namna ambayo sisi kama familia, sawa?
Na ile mboga. Ngoja nikutumie message.
Yaani sasa tuna tabia ya kujitoa sisi wenyewe. Wewe unajitoa kwenu kule mnaacha na huku unaacha. Of course huwezi kuwabeba wote, ni mzigo mkubwa. Si niliwaambia mimi siwezi kumtoa mke wangu wote kwa sababu sitaki kuwaacha wao nyumbani. Ili tuende wote mpaka tulete ice. Sasa tukienda kule Mweka naona jamaa wametoka ice wanataka kula chips na kuku. Maana yake ni 12,000 ice moja na watu wangapi? 25 wakiwa wamebanana. Kwa 25 mara 16,000. Ngapi hiyo? Bado juice. Lakini hata kama na nini kutengeneza urafiki nao. Sawa, wanakuja wao unawatreat vizuri, wanatoka. Wakitaka kukugonga, unajua mtu ukitaka kukuumiza kaa naye karibu. Hata akikupiga ngumi haitoki mbali. Sasa kama mko naye karibu si atapiga tu hivi. Kwa hiyo haitakuumiza sana. Sisi ni yani kwa standard ya maisha tunayoipeleka sasa hivi, sawa? Kuwa na shati la pili tu kule kijijini ni tatizo kwa ndugu. Yaani wao wanakuita tajiri. Alafu una shati mawili tu. Kuwa na simu mbili tu, yani wewe sasa ni unakaribiana na Bill Gates. Kwa jinsi wale wanavyofanya nini? Wanavyokuona. Sasa na huyu akiringa anasema waache waone. Sawa. Unajua mzee Mgoma triki ya kwetu kule ya kuhakikisha unamdhulumu wanawake. Wakija wanakuambia huyu ndo amemuua, yeye anaanza maneno sasa umekwenda na kaka zako. Alafu anaanza huyu ndo mchawi, huyu si ndo nani, huyu si ndo nini. Sasa kaka yako anasema sisi hatujawahi kusikia toka tumezaliwa mama wala baba anasingiziwa uchawi. Dada, tukimaliza kuzika hapa tunaondoka. Wao wanasema ukiondoka lazima na watoto kutoka nao waache hapa. Kabla hujafika nyumbani kwako watoto wako kwenye basi linalofuata. Nyie na wenyewe watoto wa wachawi, mama yenu mchawi na nyinyi tokeni. Tokeni hapa. Zile suti walizomnyang'anya mume wako marehemu zikishachanika zile. Si ndio? Ndio wanaanza kutafuta, wanaanza kuona ukweli wao, shemeji, unajua tulipikiwa. Zilikuwa ni hasira. Unakumbuka ile sinema ya filamu ya Neria eh?
Yeah.
Eh. Toto ameteseka kwa bakini, huyu atasoma wapi? Kwa hiyo hayo ndio maisha yetu. Kwa hiyo tuende kwenye mazingira yetu tukijua tunakwenda namna gani. Ukishachagua unajua umechagua. Huko Afrika hatuoani sisi tu.
Actually tunaoana, tunaoa na kuolewa kwenye familia nzima. Shida yetu sasa hivi sasa tunataka kuikata ile network. Unakutana kwenye msiba, unachomoka haraka sana iwezekanavyo. Wakaambia wewe subiri tu. Kija hapo wale mashatu wapi? Unajua, sikilizeni tu. Wakati tunasoma na hawa, siku moja niliwahi kuambia wale mabinti, nilikuwa mkuu kiongozi wao wa darasa, nikamwambia kila mtu aliyeko kwenye chumba chake alete nguo ambazo hazihitaji. Tulijaza kenta. Sawa? Nyie mna nguo nyingi ndani ya jumba zenu ambazo zinashinda kwa hapo, zinawanyima hata hewa mle ndani. Store kabisa, yani ile kabati ile ukitoa, mimi naangaliaga mle sasa ikiguza sasa, kwani wewe nani? Sasa kusema jamani wapi alafu na hao nao kuwapelekea sasa, sisi ndo wanatuletea hapa amekwishavaa. Sasa nao ni mengine. Yaani ukichukua na hizo ukasema acha niwapelekee hao ndugu zangu wanaoteseka. Nao ukitoka anasema sasa na yeye ndo anatuletea hapa ameshavaa, anatuletea hapa. Kwa hiyo tujaribu kuona tu maintain ile tuwepo, ili tupate watetezi. Tujaribu kuwa nao karibu, tutengeneze ile network. Walau kuwe na mtetezi mmoja kwenye upande zote mbili. Sio unaenda tu anakupakulia chakula kina pilipili nyingi afu hakuna wa kukuambia angalia kuna pilipili nyingi. Unaenda tu kichwa kichwa. Sawa, Mgongo, tumeelewana vizuri hapo. Kwa hiyo ni yani tukijijua vizuri, ukijitambua tulivyo, unaona sisi bado ni maskini sana. Maskini kwa sababu kuna kundi linabadilika na kundi kubwa sana liko nyuma. Na lile kundi linatamani nalo kuja. No, halitamani kuja huku, linatamani tushuke wote twende tulingane nao. Yaani linakuvizia, linakuvizia, ngoja atakoma. Sasa lazima kuwa waangalifu sana na kundi. Huwezi kuliridhisha, lakini walau sikiliza, yani kuna kanuni ya asili. Ukishampikia mtu chakula hawezi kukuonea. Ukishamsaidia mtu hata kama atakuzuru, yeye atateseka zaidi kuliko wewe. Yaani ile kitu itakuwa
Kwambia niko kwenye kikao. Kwenye kikao.
yaani atakimbia kama Petro ile jogoo lilipowika. Sasa Petro alivyokimbia. Yeye msaliti huyu bwana mkubwa. Kwa hiyo ndio hivyo jamani. Kuna swali jingine?
Nina swali.
Naam.
Nina maswali kama matatu ya uelewa.
Sawa.
Nimefuatilia mama alivyokuwa anaongea hapo kuhusu kwamba baba ameondoka, mama amebaki. Na kwa jinsi alivyoongea. Sasa nina ushuhuda mmoja kwamba mara nyingi ni ukitokea scenario kama hiyo, kwa mfano baba amefariki, mama amebaki na watoto, lakini kunakuwa na uteuzi wa msimamizi wa mirathi. Lakini mama akifariki atabaki baba na watoto. Uteuzi wa mirathi atajua yeye mwenyewe baba na familia yake. Sasa swali langu linakuja kwamba tayari tumeshaoana, tumeanza maisha, tumezaa watoto, tuna familia. Je, mali tunazozitafuta hizo ni za nani? Hilo ni la kwanza.
Ngoja nimalize hilo kwanza. Tapa mfano wa mzee mmoja, binti yake, kijana wake aliuliwa kwa kupigwa risasi. Akaenda kuchukua mwili ule, akaenda kuzika Bukoba huko. Siku ya matanga alisema maneno yafuatayo. Huyo binti huyo, kwa mila za Kihaya, yani wewe na mume wako mkipata kiwanja, anayechimba na msingi ni baba mkwe wako. Si umepata kiwanja? Yeye ndo anakwenda kuchimba msingi pale. Sasa mimi wao walipopata kiwanja hiki walinifuata. Mimi ndo nilichimba msingi, wakiwepo yeye na mume wake tuliyemzika leo. Na tulikuwa tunaenda nyumba ile, wanatukaribisha wakiwepo wote. Sasa Ambia ndugu zangu wote, ile nyumba inabaki ya huyu, mtaenda na kupokelewa kama wageni, kama mlivyokuwa mnaenda zamani. Na we mama mwanetu, sisi bado ni ndugu zako, undugu wetu haujaisha kwa sababu huyu kafanya nini? Kafa. Wako hivi hivi walivyo mpaka leo. Sisi kuna mdogo wetu alikufa. Kwa hiyo inategemea na uelewa wa watu. Na sisi kwa mafunzo yetu, taaluma yetu, hatuamini katika sheria. Kama kuna mahali hakuna haki ni kwenye sheria. Yaani sheria ni mchezo wa kuigiza tu. Yaani mtu anaweza, yaani hakimu yule aliyeko pale ataamua kutokana na maneno aliyosikiliza hapo. Sasa na shida kubwa iliyoko hapo, kwa mfano kitu kinachotuchanganya sasa hizi ambacho hakina maana yoyote. Yaani msimamizi wa mirathi sio mwenye mirathi, yeye kazi yake ni kusimamia tu huyu apewe alichostahili kufanya nini? Kupata. Yaani hata una sababu ya wewe kuhangaika. Wewe waache wampe shetani yoyote. Lakini kitakachoamuliwa, mke wa marehemu anabaki na mali zote, utabaki na mali. Sababu yeye kazi yake ni kutekeleza kilichoamuliwa na. Kwa hiyo mimi naona watu wanagombana na wanagombania usimamizi wa mirathi. Sasa si wewe si ni msimamizi tu. Kama msimamizi wa ndoa, kama si nani. Kwani anayesimamia mtihani ndo anaofanya? Kwa hiyo hilo linategemea na nini? Na uelewa. Yaani unaona watu wanagombana kabisa. Lakini kule mahakamani cheki zinatoka kabisa. Hii ni ya fulani. Sasa hata ukiichana hiyo hela haiwezi kuwa yako. Kwa sababu haitaenda kwenye akaunti yako. Kwa hiyo Waswahili walipogundua hilo, ndio maana sasa wameingia kwenye njia ya kukatana mapanga au kurogana au kukuletea nyoka. Kwa hiyo unaweza kuwashinda mahakamani, si ndio? Ukapata haki zote, lakini huo hautakuwa mwisho wa jinamizi lako. Yaani wataendelea kukutafuta kwa namna wanayofanya nini? Hata kukusonta vidole tu hivi. Mwisho na wewe utaamua hata kukatiza njia huko na mume wako usiende. Kwa kinachotusumbua sasa hivi kwenye hilo ni uelewa tu. Yaani kuna vitu, kuna watu ambao wameelewa kabisa, yaani unaona kuna familia ambazo zilishasema hatugawani vitu. Sisi alikufa mdogo wetu, aliungua kwenye basi huko tena Singida lile, hatukupata kichwa wala majivu. Akaacha mke na watoto wawili. Tulipata bahati nzuri sana. Alikuwa anafanya kazi na shirika lile, shirika lilisema tutawasomesha hao watoto mpaka watakapomaliza nini. Mpaka leo wanawasomesha. Hilo walitusaidia. Wake zetu walianza kuulizana sasa watoto wataenda wapi? Tukamwambia mama, sikiliza. Huo mji ni wako wewe na watoto wako. Wengine tutakuwa tunakuja huku kusaidia tu, lakini hakuna mwenye mamlaka na huo mji. Jambo moja tukiomba, kama unataka kuolewa sio hapa, hilo tu, lakini kila kitu ndio kinabaki mali yako. Yupo mpaka leo na watoto wake. Mmoja alikuwa na miaka 2, mmoja mmoja, sasa wako chuo kikuu. Na yule mama wadogo zetu wengine wakampa hela na msaada, akajenga nyumba, akamalizia nyumba alikuwa anajenga na mume wake, yuko anaishi na watoto wake. Na hatujasikia akaleta mwanamume mle ndani, hatujasikia na mpango wa kuolewa, yupo. Sawa. Kwa swala la uelewa ambalo sisi pia tunapaswa kufanya kazi kubwa kwenye eneo hilo, mchungaji. Sawa. La pili sasa.
La pili ni swala la connection. Hiyo mliosema kwamba kuwe kuna mahusiano mazuri upande wa mwanaume na upande wa mwanamke. Ni sawa kabisa, wala sio mbaya. Lakini angalizo. Nina mfano mmoja wa rafiki yangu. Alikuwa na mahusiano mazuri sana upande wa mume wake. Na mume wake akawa na mahusiano mazuri upande wa mke wake. Kwa hiyo wakawa wanapata zile information. Kilichokuja kuwageuza, yule bwana akanyanyasa huyu binti ambaye ni rafiki yangu, akamchukua yule shemeji mtu. Kwa hiyo akajikuta ndoa imechukuliwa na mdogo mtu, alafu huyu aliyekuwa na ndoa akaondoka, kwa sababu alikuwa analeta information ambazo sio za ukweli, na huyu aliyekuwa anapokea hakuchuja. Sasa nyie kama waseminishaji mnatusaidiaje katika hilo swala la connection?
Pinduana mtu na mdogo wake. Haya hapo yanatokea, si ndio? Yanatokea mengi sana, lakini hebu ngoja, ungekuwa wewe ungefanyaje? Mdogo wako ukachukua mume wako, utafanyaje?
Mimi namwachia tu aendelee.
Mwachia tu aendelee.
Alafu unapiga kelele au unanyamaza?
Siwezi kupiga kelele.
Nimesema bila hiyo. Natoa mtu roho.
Kelele nitazipiga kwa sababu na karatasi ile inanifunga, siwezi kufanya chochote, na mambo ya kanisa haya, imani yanatuendelea kutufunga. Yaani sasa unakuwa umebanana, lazima tu kelele utazipiga.
Hebu acha hivyo. Liko jambo ambalo mme wa mtu kashindwa kuzaa na mke na wanataka kutunza ile heshima, anafuata mdogo mtu kwamba hebu nisaidie kwenye hili, si ndio? Yaani wewe hapo shemeji yako anakuja kwako ili afiche aibu ya mume wako kwa sababu hana uwezo wa kuzaa.
Kisiri au linakuwa linaeleweka?
Kisiri sasa.
Linaongeleka kwenye familia. Yaani jamani, kwamba mimi na shida hii, sawa, mmekwenda kila mara, mmejaribu, sawa. Badala ya kutoka nje anakwenda huyu anasema sasa, of course inakuwa siri kati na mtoto atakayetoka anafanana na huyu. Kwa hiyo heshima yako inakuwepo, heshima ya baba mume wako inakuwepo, sawa, si ndio? Lakini mnajua yule mtoto alivyofanya nini, alivyopatikana. Kwa kuna vitu vingi sana vinavyotokea, isipokuwa yani hakuna uzuri wowote wa kuaibishana. Yaani kwenye ndoa tuepuke sana hivyo vitu. Yaani wanaume wengine tunaachana na wake zetu, tunaambia maraya si nini. Sasa wakati maraya mlikuwa mnafanya naye wote au? Sasa wakati anafanya umaraya wewe ulikuwa unafanya nini? Ile ya kusema mbwa si nani. Kuna kesi moja ilitokea Nera pale. Wazee wakahukumu wale nani gongo. Wale wazee wa baraza walisikia ugomvi usiku. Mama anamuita mtoto mbwa. Na mtoto naye akamuita mama mbwa. Wale wazee wakasikia, kesho yake wakawaita kwenye kikao. Mama akaenda kushtaki, mtoto mimi wa kuzaa akaniita mbwa. Akamuita na yule mtoto njoo. Anasema ni kweli mimi mama aliniita mbwa na mimi nikamuita mbwa. Sasa kwani mtoto mbwa mama yake nani? Sema nyinyi mmetupigiza kelele hapo usiku. Kwa hiyo mama akapigwa lita 5 faini ya gongo na huyo mtoto chupa 2 za gongo. Wazee wakanywa gongo yao, hao kesi kama nini? Ikaisha. Kwa unajua ndani ya nyumba hizi kunatokea vitu vya ajabu sana kwenye majumba tunaokaa. Sawa? Yaani kuna vitu hata si kwenye Biblia zipo. Wajakazi wamezaa na nani wale ndugu wamefanya. Yaani kuna vitu vimetokea. Sasa linalotokea leo ni kwamba kama imetokea imeshatokea. Sasa unafanyaje? Unapiga kelele? Sawa? Na aibu yako wewe utaipeleka wapi? Maana sasa utaona sasa umepinduliwa na mdogo wako. Kule nyumbani sasa huyu mdogo wake sasa yule baba na mama mnabaki mnachangia au huyu anapita ruwake. Sawa? Kwa ni vitu ambavyo vinaweza kunani na kwenye network ile ni kuwa waangalifu. Sawa? Na kuna mipaka. Sawa? Kuna mipaka ambayo yale mahusiano yanapaswa kuwepo. Na likitokea lile jambo matatizo yanakuwa kwa watu wote wawili. Sawa? Wewe umeacha nafasi kubwa. Hakuna mtu anaweza kuja kuvaa viatu vyako wakati wewe umevivaa. Yaani una kiatu mguuni, anaingizaje mguu wake wakati wewe upo? Maana yake ni kwamba ulikuwa umelala au ulikuwa umekivua, sawa? Si ndio? Au ulifanya namna ambayo ilikuwa ni rahisi kukuvua na yeye akafanya nini? Akakivaa. Si ndio? Ni sawa na hii ya kumwambia he nani ile Angoro Anduru aliandika kitabu, sawa? Kuna mama mmoja wamekaa chumba wamepanga, naye mama yule alikuwa na mahusiano na kijana mpangaji mwingine hapo. Kwa akitaka kwenda kule anamkorofisha mume wake. Mume wake naye anapiga anamtimua, akipiga anaingia chumba cha pili.
Huyu akienda asubuhi kazini, huyu ndo anatoka. Sawa. Kwa wakati mwingine sisi wenyewe tunarudi huko huko. Huyu na huyu watakumbuka sisi tuna vitu viwili. Kuna rebo. Yaani kuna watu tunafanya vitu kwa sababu tunaitwa hayo majina. Kuna watu tunafanya umaraya kwa sababu tumeshawahi kuitwa nini? Kuna watu tumepewa rebo ya ulevi, kwa tunakuwa nini? Kwa sababu tuna lebo hiyo. Sawa? Si ndio? Kwa hiyo kuna watu unamwambia, siku hizi nilisema hapo, usimwambie mke wako au mume wako unatembea na fulani, ukamtaja kwa jina. Sawa? Unajua picha unaokuwa unakuja kichwani? Yaani sasa inakuja picha kichwani kama unakula ugali ule wewe mwenyewe. Sasa hapo ndo unafikiria hivi na fulani naye hivi anamfanyia kama anavyonifanyiaga mimi. Si ndio? Hebu angalia yani unavyojitesa mwenyewe. Sasa ikiendelea sana utamsukuma kwenda huko. Sawa? Kwa ndo haya inawezekana akawa anatokea, inawezekana aliacha nafasi kubwa, na unajua binadamu huyo anajua tuna vichwa viwili, cha juu na cha chini, na havifikirii vyote kwa wakati mmoja. Sawa? Kichwa cha chini kikifikiria, kichwa cha juu kimeshakata nini, unakuja kutambua umeshafanya nini. Alafu ndo unaanza kujiuliza hivi imekuwaje? Na imeshafanya nini? Imeshatokea sasa. Sawa. Kwa hiyo ni ile network sawa inaweza kutokea. Sasa afadhali hiyo sasa. Sasa ya kazini, wewe ni secretary unabaki na bosi, kazi lazima ifanyike mpaka saa 9 usiku. Si ndio? Unatakiwa msafiri mwende huko kwenye kambi, kuna kazi lazima ifanyike. Sawa. Sasa ukitoka kule mkifuatana huko mkisingiziana mambo mengine, unayakwepaje? Kwa wakati mwingine ni uelewa, na zingine zinatokea kabisa kweli ni bahati mbaya. Yaani kama ubinadamu ule. Sasa ni wewe sasa unamwaibisha dada yako, unamwaibisha mdogo wako. Sasa familia nzima mnaingia kwenye nini? Kwenye aibu. Wale wanachukuliwaga wote. Nyumba ile inakuwaga hivi. Kuna makabila hapa ambao kuoa mtu na shemeji yako ni haina shida ya kawaida. Yaani huyu anakuja na wala haiwapi shida. Sawa, lakini kuna mengine ni vita kubwa sana. Lakini ukimuita yule mdogo wako ukimwambia sasa, lakini na wewe yaani sasa umekosa wote mpaka huyu, yakabaki maneno yenu wenyewe. Hata kama mnaitana kule nyumbani mnafungiana, yaani kuna maneno ya kuambiana mkiwa ndani nyinyi wenyewe na yanauma kweli. Na siku ile tulisemaje? Kama kuna ugomvi mkubwa, mnaingia chumbani, mnatoa kila kitu, mnabaki nyinyi uchi wa mnyama, alafu mnagombana kule. Kama ule ugomvi utaendelea, hautafika nani. Sawa. Swali lako la tatu. Swali la tatu baba yangu.
Swali la tatu nilikuta unamalizia malizia mada ya namna gani familia kwamba mtoto anaweza akalelewa vizuri upande zaidi wa mwanaume. Hapo nilikuwa napenda kupata ufafanuzi mzuri kidogo.
Yaani ni hivi, wewe
Ndiyo.
na mume wako, sawa? Mume wako akikubali kuchukua mdogo wako, lakini asipitilize kama yule, sawa? Akamlea, akamsomesha, sawa? Si ndio? Ikitokea nyinyi mmeondoka wawili, watoto wenu wanakuwa salama kwake. Yaani wewe unaweza kulea watoto wa mdogo wako au wa dada yako aliyetoka na ukatunza nao vizuri. Huyo mume wako akikuletea kelele, wewe mvuruge tu usiku, lia tu usiku mzima. Kesho atalipa ada. Unajua tumefika mahali tuna kitu kimoja kwamba nitaambia wanawake na kwa wanaume pia. Sawa? Wewe furaha yako, yaani watetezi wako, tafuta wifi zako hata mmoja. Sawa?
Wanaoanzisha maneno. Unajua mawifi ndio wanaanzaga maneno, au shemeji yako ambaye anajiheshimu hatakutetea huyu akiondoka. Sema jamani, hapana, hatuwezi kuchukua nguo zote, walau tuchukue zingine tumwache iwe kumbukumbu ya mume wake. Lakini kuna jamaa anakuja kukomba na kabati lote wanachukua, yani wanachukua na za kwako za siku hizi kuna suruali za kike nazo wanabeba. Kwa sababu sasa hakuna anayefanya nini? Hakuna anayekutetea hata mmoja. Unajua mfumo wetu wa maisha umejitengeneza kwamba una yani kwa jamii zetu na utamaduni wetu umejitengeneza kwa mfano ile NSSF imo humo humo ndani ya jinsi unavyokwenda kwa ndugu zako, mnavyoshirikiana, mnavyofanya nini, likitokea tatizo wanakwenda kukusaidia. Sio wote watakukatalia. Wakiona mtu akitaka kunyanyua mkono anakwambia, wakitaka kukwambia kwamba kuna kitu fulani watakufanyia, mmoja anakutonya. Ukija wakikuuliza maswali usijibizane nao, nyamaza tu. Kwa hiyo unaenda unajua cha kufanya. Hicho ndio tunachotaka. Lakini kuna wakati mali hizi zinapofusha watu macho. Sio watu tumeona tuna kesi za watoto kabisa wanadhulumiana na mama zao waliowazaa sababu ya mali. Kwa hicho ndio tulikuwa tunasema kwa warau, ukichukua yani mume wako akikubali ulee ndugu zako uwasaidie, unatengeneza. Hata katika sheria ya kawaida ni kwamba zamani wakati kina mzee Mgomo anazaliwa, kama una kesi ukakimbilia kwao na mama yako, mashtaka yameisha. Yaani ukienda ujumbani kesi imefanya nini? Imeisha. Ujombani ndiko wewe unaitwa mtoto wa watu. Wakitaka kugusa wanasema jamani, huyo mtoto wa watu mwacheni. Tena sio hao ukoo mzima. Yaani kama huyu aliyeoa kwenu kwenye kijiji chenu hawezi kumpiga huko kama wana adabu kama siku hizi. Ila tatizo siku hizi unaona vijiji vya Wakerewe vina Masai vina nani, kwa hiyo wanaweza kawa hawajui hiyo mila. Lakini zamani mkwelima wa kijiji haguswi. Mtoto wake aliyekwenda kukaa kwa bibi yake kule kwao na mama yake, yani huyo ndo aguswi kabisa. Tena chakula anapewa cha kwanza, kizuri anapewa yeye. Mtoto wa nani? Wa mkwelima, mtoto wa watu. Sasa kwa hiyo ni hilo tu kwamba tujaribu kuangalia, tunatengeneza kesho, tunatengeneza mtu wa kutuibia nini siri, ndio ka network yako tunakotengeneza.